Na sasa hivi Zuchu ndiye amewasili katika dua ya marehemu Dida Shaibu. Hapo anakumbatiana na mtoto wa Dida. Huyo ni Zuchu akikumbatiana na mtoto wa Dida, na ndiye mtoto wa pekee ambaye Dida amemwacha katika familia yake. Hakuwa na mtoto mwingine zaidi ya huyo ambaye ametoka kukumbatiana sasa hivi na Zuchu. Na sasa hivi Zuchu anaingia ndani kusalimiana na ndugu mbalimbali ambao wamefika msibani. Huyo ni Zuchu Zuhura Othman katika dua ya Dida, na Zuchu anaongozana na mtoto wa Dida ambaye alimwacha mtoto wake wa pekee. Kama unavyoona hapo Zuchu akiwa anaendelea kusalimiana na ndugu wengine, anasalimiana na Zamaradi Mketema. Katika dua akiwa wanapeana pole kama unavyotazama hapo ndugu mtazamaji. Zuchu anaonyesha kusikitika na bado maumivu yamekuwa mengi kwa wafiwa kwa ujumla na hata watu wa tasnia ya habari kama unavyoona hapo. Zuchu anazungumza na ndugu jamaa na marafiki hapo. Ni huzuni umetawala, ni ngumu kuamini ya kwamba mpendwa wao hayupo tena. Si rahisi, kila mtu uso wake umejaa majonzi kutokana na kutokukubaliana na hali kama unavyoona hapo ndugu mtazamaji. Wakati shughuli zikiwa zinaendelea hapo, Zuchu baada ya kufika anaendelea kupata taarifa kwa masikitiko makubwa kama unavyoona. Bado anasikitishwa na hiki kilichotokea. Ni ngumu kumeza kwa kweli, ni ngumu kuamini, roho bado inauma, machungu ni ngumu kupotea usoni, ni ngumu kuonesha furaha kutokana na kile ambacho kimetokea. Mpendwa wetu ameshapumzishwa, lakini bado si rahisi kuamini. Na ndio maana majonzi bado yametawala miongoni mwao. Kama unavyotazama hapo, Zuchu anaendelea kusikitika na kile ambacho kimetokea. Akiwa anaendelea kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwa wafiwa. Hali si shwari kwa ndugu jamaa na marafiki, hali si shwari, ni ngumu kuamini juu ya hiki ambacho kimetokea. Huku Zuchu akiwa anaendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa
Dada na kazi.
huku Zuchu akiwa anaendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wafiwa. Anaonekana hapo akisema hakuwa ameamini. Kama ukitizama vizuri midomo ya Zuchu unaona kabisa akisema nimekuwa sijaamini. Alikuwa hajaamini kabisa tangu amesikia hilo tukio mpaka sasa. Na ukiangalia hata Insta story za Zuchu bado anaonyesha kuposti story za huzuni, kusikitishwa na kutokuamini. Unaambiwa kifo ni ibada. Pale kifo kinapotokea ndipo unapofanya kuwakumbuka zaidi wale waliotangulia, na ndo hiko kinachoonekana hapa kwa Zuchu, kwani baada tu ya kutokea kifo ndo anazidi kukumbuka Mwenyezi Mungu. Zuchu.